Jamii kubwa ya watu duniani hutafsiri kuwa na kitambi ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Tena huenda mbali kwa kuwanyanyapaa, kuwadharau na kuwaona wazembe wale wenye navyo. Kwa nchi kama Tanzania, wanaume wenye vitambi huonekana wasio na mvuto, kwani wanawake wengi wamekuwa wakikimbilia wanaume wenye vifua vipana, miraba minne na uzito wa kati, almaarufu kama sex bodies. Lakini hii imekuwa tofauti sana kwa kabila la Wabodi wapatikanao maeneo ya bonde la Omo, kusini mwa Ethiopia. Wengi wa wenyeji hawa wana miili midogo na sio wanene. Hivyo basi, wale wanaume wenye umbo kubwa na vitambi hupendwa sana na kugombaniwa na wanawake. Kila mwaka nchini hapo huwa na mashindano ya vitambi na miili mikubwa, ambapo hapa kazi kubwa hufanyika ili kufuzu mashindano hayo. Wanaume hawa hushindana ili kumpata mshindi atakayekuwa mnene kuliko wote ndani ya kipindi cha miezi 6. Kwa nusu hiyo ya mwaka, watu hawa wachuanao wa kabila la Bodi huwa hawali wala hawanywi kitu kingine tofauti na maziwa freshi na damu ya ng'ombe ili tu kuongeza unene. Pia wakati wa kipindi hicho cha mashindano huwa hawaruhusiwi kufanya tendo la ndoa wala kutoka nje ya kambi. Mshindi wa mchuano huo hupata sifa, hadhi na heshima kemkem katika kabila lao na huonekana ndio handsome wa kijiji. Hali hii hupelekea kugombaniwa na walimbwende wa kijiji hicho. Mchuano huo ni sehemu ya ibada ya Kael inayofanyika kuadhimisha mwaka mpya. Ibada hii hufanyika kila mwezi wa 6 ambapo kila familia huruhusiwa kumtoa mwanaume ambaye bado hajaoa ili kushiriki mashindano hayo. Inasemekana kuwa ibada ya Kael na utamaduni wa Bodi unatishiwa na kupigwa vita na serikali ya Ethiopia. Makala hii imeandaliwa na Singo Kimboreza na kusoma kwako nami Haika Mamuya. UoI TV, Tulongekidigitali.